Naam, hali gani mtazamaji wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Bwana, siku ya leo tunaona Zuchu ameweza kupakia picha mpya kupitia ukurasa wake wa Instagram. Upande wa Instagram bisa page yake, na ameweza kuposti picha mbili tatu ambazo ni kama picha saba hivi. Tunaona katika page ya Zuchu amekuja kuzua balaa zito bwana. Kwanza kabisa tunaona muonekano wake unafanana kama wa Tanasha Donna Oketch, lakini ukiachilia mbali na hivyo tunaona the way ambavyo Romy Jons amekuja kufunguka mazito na kumuita bi harusi, na tunaona picha ziko sita, kumradhi, ziko picha sita. Tunaona hapa Mtoto Media tunakuletea hizo picha, unaziona kabisa Zuchu katika muonekano mpya kabisa, na pia ni kama anajiandaa kwa ndoa hivi. Anyway, sasa aliandika Merry Christmas. Merry Christmas maana yake Christmas njema. Sasa tunaona Romy Jons ameandika akaandika bi harusi. Bi harusi kwa nani? Bibi harusi. Bibi harusi kwa Diamond ambaye ni mdogo wake, au bibi harusi kwa Don Fumbwe, au bi harusi kwa nani? Au anyway, sasa Paula kaandika Romy Jons kwa shemeji yangu Mondi. Mmoja akasema Romy Jons wa Mondi. Kwa hiyo Paula tunajua kabisa kwamba ni mchumba wa Rayvanny, na tunaona ameweza kutoboa si kwa sababu ni mtu wa karibu, ni family friend ya WCB. Akaandika kwa shemeji yangu Mondi, yani hajauliza, ila akaandika kwa Romy Jons kwa shemeji yangu Mondi, na kupiga makofi na kuweka kopa pale. Sasa tunaona muonekano mpya wa Tanasha Donna Oketch wa Zuchu unafanana kama Tanasha Donna Oketch. Ngoja nikukumbushe kitu kimoja, ni kwamba katika mavazi aliyovaa ni kama amevaa Kihindi. Wahindi huwa wanavaa mavazi ya namna hii, shanga nyingi, shanga kama 50 au 500 hivi. Tunaona vidani kama vyote amevaa, pia wigi ambalo ni blonde hair, ni nywele fulani hivi za kizungu, aina ya blonde, lakini pia mtandio aliyojifunga Zuchu, mtandio. Yani huu mtandio ukitizama zaidi tunaona unafanana vile na ule mtandio wa Tanasha Donna Oketch. Sasa tunaona sasa bwana Diamond anampitisha kule kule, yani anamtafutia mbaya wake, au sio? Au anamtafutia mtu wa kuweza kupita naye. Ana stunt nyingi sana. Tanasha anaweza kupiga picha na tunaona Zuchu naye pia anapita mule mule, yani hakosei hata chembe. Hakosei hata chembe. Na tunaona muonekano huu, haki ya Mungu, tunaona kabisa ni kama Tanasha Donna Oketch. Sasa wengine hapa wakaja wakauliza kwamba huyu shemeji yetu kwa nani, au sio? Sasa tunaona inawezekana kwa sababu hatujajua sababu ya msingi mpaka leo, na hatujafahamu kitu gani ambacho kimeonekana kwamba Zuchu no, Tanasha pamoja na Diamond kugombana. Sababu ni ipi? Na kwa nini Tanasha pamoja na Diamond waliachana? Tukumbe bwana, inasemekana kwamba Zuchu alikuwa anatoka na Diamond, Tanasha akagundua. Yani Tanasha aligundua kwamba Zuchu ana date na Simba, na hicho kitu ndio kilimuumiza sana Tanasha na kushindwa kabisa kugeuza shingo yake na kuondoka na kuelekea kwao Kenya. Kumbe bwana lisemalo lipo, na tunaona hadi Romy Jons kaja kutoboa siri, maana yake inaonekana kabisa kwamba Tanasha amegundua kitu ambacho kinaenda kutokea, kilienda ambacho kingeweza kutokea, na pia tunaona amegundua kwamba Zuchu pamoja na Diamond wanatoka pamoja, na ndio maana Tanasha akaamua arudi kwao nchini Kenya. Sasa tunaona sasa hivi watu wanasema uchawi upo, yani uchawi upo, kwa nini Zuchu aolewe na Diamond? Anasema chombo ya nani bigi ama amesema Bi Kidude. Mwingine anasema kwamba Zuchu we sheepless une. I say. Hatari. Mwingine kaandika mwambie aandae na yeye albamu mwanzoni mwa mwaka. Au sio? Mwingine Romy Jons harusi lini kakake na Diamond? Yaani harusi ni lini? Mipango ya harusi ni lini? Tuambie, tujuze mipango ya harusi ni lini? Mwingine sema Romi Jons mwambie bibi Zuchu kwamba mtoto wa Kiislamu asherehekee siku hii ya kumchafua Allah kuwa ana mtoto. Hatari sana. Kwamba bwana kusherehekea sikukuu ya Christmas ni kwamba unamkosea Allah. Ni kwa ajili ni kwa mujibu wa comment ya Yusuf King, Yusuf underscore King kwamba anakosea sana. Na tunaona hata pia hata Diamond naye pia ameingia kwenye mkumbo huu ambapo tunaona ameweza kuambiwa kwamba ati yeye ana, yani yeye mwenyewe ni kama anavaa misalaba na vitu kama hivyo. Tuachane na hivyo, sio update yetu. Mwingine anasema kwamba una vijisenti upo. Tayari sana. Mwingine kesho kuna mtu ataiga. Kwamba kuna kesho kuna mtu ataiga. Mwingine anasema kwamba dada punguza makeup. Haya, mwingine anasema kwamba we Zuhura Mpemba wangu. Mwingine kaandika Merry Christmas. Chuchu kama chuchu, happy Xmas to all. Sio Xmas, ni Christmas. Jamani, ukizungumzia Xmas ni kitu kingine, Christmas ni kitu kingine. Yaani hapa naomba nitoe elimu kidogo kwamba ukizungumzia sikukuu ya Christmas, ukisema Christmas au kutype neno Christmas, ni kwamba umezungumzia sikukuu ya Christmas inayofanyika tarehe 25 Disemba kila mwaka. Lakini ukisema Xmas, yani hiyo X sasa ni ya nini? Ni issue ambayo haina maana yoyote na sikukuu husika, au sio? Na kama una emphasize kitu fulani. Mwingine anasema kwamba haya, ningesema wow fantastic, umependeza Zuchu. Mwingine Merry Christmas boss, mwingine Merry Christmas. Kwa hiyo tunaona vitu kama hivyo. Hii picha ya Zuchu naomba ufuatilie. Nimekuwekea picha ya Tanasha. Nadhani mwenyewe utaona jinsi ambavyo wanafanana. Na hii inaashiria kabisa kwamba kuna kitu ambacho kipo. Na tunaona pia hata Team Zari hawajaposti hichi kitu, lakini wenyewe waliposti kitu fulani hivi kuashiria kwamba Zuchu na Diamond penzi ni shata shata. Waliandika penzi tui shata shata nazi saba. Yani penzi tui shata shata nazi saba. Yani ni kwamba penzi tamu, penzi ambalo kiukweli linanoga kweli kweli. Mngesema kitu analiwa na kitu. Mngesema yani Diamond naye anaga type. Yeye ni zoa zoa tu. Sasa kutoka kwenye level za Mama Tifa mpaka Mwananyamala kwa Kopa. Kwamba na zoa zoa. Anasema haina macho hiyo, hata kwenye kitobo inaingia. Ila kwa mimi ni kweli dasi. Hatari sana. Mwingine anasema kwamba kitu mama yake Kapa yuko kwetu Kilifi. Mwingine anasema kwamba hata inogi yani haviendani kabisa. Hatari sana. Kwa hiyo drop comment yako, hakikisha una subscribe.